Hofu ya maambukizi kutoka nchini Tanzania kuingia humu nchini inazidi kuongezeka, huku idadi ya madereva wa matrela na watu wanaotoka nchini humo wakitaka kuingia humu nchini kupatikana na virusi inaongezeka. Hii leo madereva 27 waliokuwa wakitoka Tanzania wakilenga kuingia humu nchini na mizigo walipimwa na wote kupatikana na virusi vya Corona. 23 ni raia wa Tanzania, watatu ni raia wa Kenya, huku mataifa ya Rwanda na Uganda yakiwa na dereva mmoja kila mmoja. Raia wote wa kigeni walinyimwa vibali vya kuingia humu nchini, huku Wakenya wakisafirishwa hadi Kajiado kwa matibabu.
As a government, we will continue to do that, to test the border points, entry into the border points. We will also test, as we said, our truck drivers from the point of origin, because they also trek through a corridor and will be spreading the virus, and it's good to know their status before they start their journey.
Kulingana na serikali, ongezeko la visa hivyo linatokana na Kenya kukaza kamba kuwapima madereva kabla ya kuingia humu nchini, huku kukiwa na mipango ya kuanzisha maabara ya muda kuharakisha vipimo. Licha ya tishio la ongezeko na uwezekano wa maambukizi kuingia humu nchini kupitia njia za mkato, serikali haina mipango ya kufunga mipaka yake kwa sasa.
Tanzania is a neighbor, it neighbors us, and it is a member of the East African Community. And as members of East African Community, we work very closely, we collaborate with each other, and we are people of one region that work together. So our role as a government in Kenya, in addition to our regional interests, is also our national interest of protecting our people.
Hata hivyo, kulingana na wenyeji wa Namanga ambao hawangetaka kutambuliwa kwa sasa, baadhi ya madereva hao hutangamana nao mtaani humo huku wakisubiri matokeo ya vipimo. Hii inazidisha hofu ya maambukizi mpakani Namanga. Hii leo watu 1516 walipimwa na 22 kati yao walipatikana kuugua. Maambukizi sasa yamefikia watu 737 nchini. Ni afueni kwani watu 22 hii leo waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona. Idadi ya waliopona sasa ikiwa ni watu 281. Watu wanne walifariki hii leo, watatu kutoka Nairobi, mmoja kutoka Mombasa. Hii kufikisha idadi ya wafu kuwa watu 40. Kaunti ya Nairobi ilikuwa na visa 10, Mombasa ikawa na visa 8, Kajiado kule Namanga kuna visa vitatu, Bomet kisa kimoja. Mombasa visa 7 vipo mtaani Mvita hii leo na kimoja mtaani Nyali. Jijini Nairobi, Embakasi tena ilirekodi visa 4 zaidi, Kamkunji kukiwa na visa vitatu, Kibera viwili na hospitali ya Kenyatta kimoja. Kaunti ya Bomet nayo ikiripoti kisa chake cha kwanza mjini humo. Kajiado ni kutoka mpakani Namanga. Huku serikali ikijikuna kichwa iwapo itafunga mpaka wake na Tanzania ili kuzuia maambukizi zaidi, tetesi sasa ni kwa maeneo humu nchini ambao huenda yakawa na maambukizi zaidi, lakini yanahitaji vipimo kwa wingi ili kutambua maambukizi. Dennis Matara, K24, kutoka jengo la afya Nairobi.